Nikushukuru sana na nikupongeze sana kaka yangu Sheikh Kasim. Mwenyezi Mungu akulipe mema na mazuri kwa kazi kubwa hii ambayo unaifanya, na hii siyo kazi, ni ibada ambayo unaifanya. Malipo yake hakuna asiyefahamu, malipo yake yako kwake Mwenyezi Mungu Allah Azza wa Jalla. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini jukumu langu mimi kuwaongoza wananchi. Lakini wewe Sheikh Kasim una jukumu kubwa la kuhakikisha unasimamia jukumu la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kuhakikisha dini yake ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifikisha kwetu, wewe unaiendeleza. Mwenyezi Mungu akulipe sana na akupe afya ili uendelee kuisambaza dini ya Mwenyezi Mungu ambaye umefuata kama alivyoelekeza Allah na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina kama alivyotangulia kusema Sheikh Kasim, naitwa Mrisho Mfaume Mirambo ama Goha maarufu. Kina mama na kina baba,
Kelele.
watoto wetu hapa wanasoma, lakini mlio wengi mlikuwa mkizungumza, lakini mlio wengi nayo pia mlikuwa mnasikiliza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awalipe wale wote walikuwa wanasikiliza na waliokuwa wanafuatilia, na wafungulie masikio wale waliokuwa wakizungumza wakipuuza yale ambayo walikuwa wakisoma hadithi mbalimbali za Mtume hapa na aya za Mwenyezi Mungu. Tupo kwenye hadhara hii ya Kiislamu, na mimi nilikuwa nikiinama hapa, nilikuwa nasikiliza hadithi na aya moja moja ya Mwenyezi Mungu, na nimshukuru Mwenyezi Mungu niko hapa kwenye hadhara hii ya Kiislamu, sipo kwenye hadhara ya kisiasa. Kwa hiyo na mimi ni Muislamu, lakini nimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah.
Kwa hiyo tunapokuwa kwenye maeneo haya, ni vyema masikio yetu yaelekeze katika mambo ya msingi ambayo yanasomwa. Waliokuwa wakisoma hapa ni watoto, mnaweza mkaona kama wanacheza, lakini yaliyokuwa yakisemwa yote ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sote yatufikie sisi ambayo tulikuwa tukisikiliza.
Sallam.
Kwa hiyo niwapongeze kwa kuja kwenu kina mama kwa wingi na ujio wenu, japo mmetushinda na sisi kina baba, lakini niseme inawezekana mmetuwakilisha. Na wingi huu niwaombe pia kina mama, mmekuwa wahudhuriaji wengi alhamdulillah kwenye matukio mengi, basi pia vile vile niwaombe kutumia fursa hii mwe walipaji wazuri wa ada. Kina mama mpo? Na wataja kina mama, najua wengi mpo kwa niaba ya kina baba, mulipe ada za walimu. Tuna shule ambazo ziko hapa karibu tu, shule ambazo watoto wenu ambao wanaosoma watoto wetu nyie zaidi ya shilingi 40,000 kwa mwezi. Na hivi karibuni pale Angeange Msongola kuna shule ambayo imebadilishwa kutoka mtaala wa Kiswahili kuja kwenye mtaala wa Kiingereza, si ndio?
Ndio.
Si mnafahamu eh?
Naam, naam.
Kina mama mpo? Mnafahamu? Lakini kuna shule ambazo zipo hapa Bright Mind Chakenge, Dhahabu na shule zingine. Ile shule ya serikali ada ni 700,000 sasa nafikiri, lakini ile shule ambayo ipo hapa Chakenge ni 1,000,000, ada 950,000, ukijumlisha na vitu vingine unapata kama 2,000,000, 1,100,000. Madrasa hii sidhani kama ada kwa mwezi 100,000 inafika. Lakini cha ajabu zaidi au jambo la kufurahisha zaidi, zote ni elimu. Pale Angeange nafasi zimejaa, watu wanagombania elimu ambayo inaenda kuishia duniani. Ukifa hata kama ulikuwa profesa, Ulikuwa dokta, dokta yako inaishia hapa. Kwa Mwenyezi Mungu unaanza kwenda kuulizwa maismuka,
Marubuka.
si ndio hivyo?
Allahumma salli.
Unaenda kuulizwa nani Mola wako, ambayo bila kupita kwa ustazi hapa sidhani kama unaweza ukajibu. Sambamba na ibada, ambayo ibada hiyo haifundishwi shuleni kule, inafundishwa hapa madrasa. Mwenyezi Mungu awalipe walimu wetu wa madrasa kwa elimu mnayotoa.
Amin. Amin. Amin.
Na watoto hawa mimi nilikuwa napata shida sana, sasa hivi naambiwa wamebaki wangapi? Waliobaki kama 20, hawazidi, lakini waliosoma wanazidi 30. Kila mmoja alikuwa akikaribishwa na kuelimishwa, kila mmoja. Mara watoto sikosei, inawezekana wakawa 50 hao watoto 80, kila mmoja amesoma hapa. Ni kazi ya walimu wetu. Hivi ni kazi nyepesi? Wewe mwanao kaa nyumbani mfundishe, utakuja kupata majibu kazi ya kufundisha ilivyo ngumu. Walimu wanapoamua kufanya jambo hili, wanatumia akili nyingi na uwezo mwingi wa kuweza hawa watoto kuelewa kila kile walichokisoma hapa. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli ala.
Kwa hivyo tuwe na utamaduni wa kulipa ada ili kuwatia moyo, na nina imani kabisa ada ambazo wanazolipwa walimu hazitoshi, wallahi hazitoshi kuendesha maisha. Ni ada ambazo za kuwatia moyo ili waweze kununua vitabu, ada za kuwatia moyo waweze kununua sabuni na vitu vingine vidogo vidogo, lakini nina imani ada haziwezi kuwa zinawatosha kwa elimu wanayoitoa. Niwapongeze sana walimu wa madrasa, Mwenyezi Mungu atawalipa insha Allah.
Amin.
Lakini niseme jambo lingine la pili, watoto hawa sasa hivi wapo kwenye elimu. Jukumu litakalokuwa limebaki kwa wazazi ni kuhakikisha mnawalinda na kuwasimamia katika maadili. Maadili sasa hivi yanamomonyoka, maadili sasa hivi yamekuwa mabovu. Matukio mengi tunasikia, na sasa hivi utandawazi, tuna simu kubwa, tuna televisheni, mitandao mbalimbali, tunaona maadili yanavyoangamia. Watoto wanaingia kwenye makundi sio mazuri, lakini ni vyema wewe mzazi ukaendelea kuhakikisha mtoto huyu anaendelea kupata elimu ya dini ili aweze kumjua Mwenyezi Mungu, lakini aweze kufahamu mustakabali wa maadili yake ya leo ili kesho aweze kumsaidia. Ndugu zangu, unaweza ukalani mtoto wa fulani mwizi amlali mtaani, lakini unaweza ukakosa kujiuliza kwa nini amekuwa mhalifu. Inawezekana hakupata malezi na maadili mazuri kutoka kwenye familia yake kwa kutowapeleka watoto katika maeneo ambayo wanapata elimu ya maadili. Jambo la kusikitisha zaidi, kuna bwana mmoja aliwahi kusema hivi, kwa nini wahalifu wengi ama wezi wengi, ukiuliza jina unaambiwa Athumani, ukiuliza Juma unaambiwa Abdalla, Kasimu, Rashidi, Goha. Hao ndio wenye shida shida, yaani ukienda akikamatwa basi anakutwa na jina la Kiislamu. Wallahi wewe fuatilia, utakuja kujithibitisha wewe. Wale wanaofanya vitendo vya kumuudhi Mwenyezi Mungu wote asilimia kubwa Waislamu. Hivi hatujiulizi kwa nini? Lakini majibu ni kama ifuatavyo. Mtoto wa Kikristo analelewa kwenye maadili. Itafika Jumamosi ama Jumapili kwenye ibada, atapewa sadaka, atatoe sadaka, ataenda kwenye kwaya, atafundishwa imani mbalimbali. Lakini watoto Waislamu wa Kiislamu ni wachache tunaowasimamia na kuwapeleka madrasa, na tukiwasimamia basi hatuwafuatilii na aende, yaani mlezi anabaki kuwa mwalimu wa madrasa, mfuatiliaji wa mwalimu wa madrasa, kajua sawa, asipojua nimejikomboa, ameshaenda huko madrasa. Ndugu zangu, huu ni mtihani, mtihani mkubwa. Tuendelee kuhakikisha tunawasimamia watoto wetu katika maadili mazuri, ili wasije kuwa wezi, Wasije kuwa wahalifu majambazi, lakini pia wasije kuwa mashoga. Lakini jambo lingine ni waombe, na jambo la mwisho, Shekhe, nilitamani nifike mwisho hapa na nione watoto wa mwisho kama kuna zawadi zinazotolewa na pamoja na kufahamu changamoto mbalimbali, ili niseme kama nilivyotaka kusema. Lakini mimi niseme na nawaambia wazazi wenzangu, tusimamie watoto wetu. Jambo la mwisho, nipende kutoa tahadhari. Ndugu zangu, tuna hali ya vipindi hivi vya mvua. Mwenyezi Mungu huwa anashusha neema zake, huwa ana vipindi vya mvua, lakini ana vipindi vya jua. Lakini Mungu hafanyi jambo kwa kukosea. Anasema Mwenyezi Mungu, jambo jema, baya na jema vyote ni vya kwake, ameviumba vyote ni vya kwake. Lakini tuna vipindi vya mvua ambavyo serikali imetangaza. Mvua hizi nyingi za El Nino tumeshuhudia na kuona maeneo mbalimbali majanga yanatokea, na wenzetu kule Mwenyezi Mungu awatilie wepesi na awapeleke mahali pema wale waliotangulia. Wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara, mafuriko kila sehemu. Kuna bwana mmoja aliwahi kusema hivi, kwa nini Mwenyezi Mungu maafa haya analeta waja wake tuna nani? Hapana, Mwenyezi Mungu hafanyi jambo kwa kukosea. Inawezekana mvua hii kwako ina madhara, lakini ina neema kwa viumbe vingine. Sisi kwetu jukumu letu ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Kama kuna madhara, basi Mwenyezi Mungu madhara hayo ayaepushe. Kwa hiyo na ninyi wazazi ni waombe, tuna watoto hawa wadogo katika majanga yaliyoendelea, na mtaa huu ni sehemu ya majanga ambayo yametokea. Tumeshapoteza katika mvua hizi watoto watatu ambao wamefariki katika vifo vya maji katika maeneo mbalimbali ambao wanaishi katika mtaa huu. Kwenye mito hii ambayo ya maji, tuhakikishe watoto hawa tunawalinda na kuwafuatilia. Kuna maeneo ambayo watoto hawafiki mpaka wavuke mito kuelekea shuleni. Tunapoona mvua zimezidi, basi ni vyema hata kama anatakiwa aende, mzuie kwanza ili asiende, au msindikize afike katika eneo hilo. Kwa hiyo niombe nitoe tahadhari sana kwa wananchi wote na wazazi wote, tuhakikishe tunachukua tahadhari kuepusha maafa kwa watoto wetu. Lakini je, la mwisho ni kuombe radhi sana, niwaombe pia radhi wazazi wenzangu. Nilitamani leo niwepo mpaka mwisho, lakini kuna hadhara kama hii inafanyika pale katika ukumbi wa Santiago. Nilitamani kusema Sheikh Musa naye mlimwalika hapa, amenipigia simu, shehe wetu wa kata. Sasa amevutwa, anavutwa kama shati, yaani anavutwa huku anavutwa huku, sasa sijui aende wapi. Lakini mimi nikasema siwezi kubezi katika eneo moja. Walioko hapa ni Waislamu wenzangu, ni wananchi wenzangu, lakini walioko kule Santiago naye ni Waislamu wenzangu, lakini pia ni wananchi wenzangu. Kwa hiyo nikasema nitakuja hapa, lakini hapa nitaomba udhuru, na kama mtanikubalia basi niende na kwa Waislamu wenzangu walioko kule, ili nako nikasikilize yaliyoko kule na pia niseme japo kidogo. Kwa hiyo nitaomba radhi kwa udhuru huo, ili nielekee na kule niweze nikafaidi kidogo na yaliyoko kule kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama nitakuwa nimewahi. Kwa hiyo ndugu zangu, sina mengi ya kusema. Hadhara hii ni nzuri sana kwa kweli, inahamasisha na watoto hawa Mwenyezi Mungu awakuze, awaongezee elimu zaidi na awape uwezo wa kufahamu. Watoto mmefanya vizuri, hongereni sana. Tunawapenda sana wazazi wenu, wapo hapa wamefurahi sana na mmependeza sana. Mwenyezi Mungu awape elimu. Shehe nilimuona yule alipiga hapa du, alikuwa anasoma hadi yuko wapi yule, mpaka machozi yalimtoka, yani ameguswa. Na mama yangu yule mwingine alilia hapa, alilia kwa uchungu sana. Mwenyezi Mungu jinsi Mtume alipokuwa Ana mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Simama kidogo kuone baba. Hivi shekhe, makofi halafu eh? Basi mpigieni makofi mama. Na yule mwanaume yule aliyelia hapa, shekhe yule nani yule? Hebu simama shekhe, yuko wapi yule? Kidogo alitoa machozi. Simama kuone. Shekhe Nasibu eh? Nani? Nadhiru. Hebu taji kidogo. Nadhiru, Nadhiru yuko wapi? Shekhe ulisoma na mimi nilitokwa na machozi. Wewe ulilia na mimi nimelia. Subhanallah. Alisoma maneno ya Mwenyezi Mungu yakamtia huzuni, machozi yalimtoka.
Yule hakupata yule,
Wallahi shekhe, Mwenyezi Mungu machozi yako yasiende bure, akulipe, akuongezea elimu.
yule hakupata yule binti mia, hakupata mia mwanzo yule binti
Na nyie wote wanafunzi, Mwenyezi Mungu awaongezee elimu, muwe na huzuni na uchungu wa kumjua Mwenyezi Mungu, mtoe machozi kama shekhe yule. Inshallah, kaa chini. Jamani, mimi sina mengi ya kusema.
hakupata mia yule binti alisema hapana.
Sheikh Kasim, alhamdulillah, nakushukuru sana kwa mwaliko huu. Niseme Mwenyezi Mungu atakulipa, atakulipa wewe na maustadhi wote, atakulipa wewe pamoja na watu wote mnaotoa elimu na Waislamu wote waliohudhuria hapa, na hata wale wasiohudhuria, basi Mwenyezi Mungu nao awalipe. Inawezekana nia zao zilikuwepo, lakini udhuru walikosa. Kwa hiyo Sheikh, nikushukuru sana kaja laini yako, nakushukuru sana kwa mwaliko wako. Nipende kusema Mwenyezi Mungu atakulipa baadaye inshallah.